Tanak TV inakuletea nabii wa ishara na miujiza Dr. Peter Ikera. Ameitwa, amepakwa mafuta na kutengwa kwa wakati kama huo. Tanak Television, taking the gospel to every nation and all creation. Dear viewers all over the world, where are you watching us from? And where are you receiving the anointing of signs and wonders from? Kindly let us know through the number on the screen. Tanak TV.
Siku hii ya Pasaka ni siku ambayo kuna mambo kadha ni vizuri kujifunza kutoka kwenye Pasaka. Kabla sijakwenda kwenye maneno hayo machache na baadaye tuombe, kufahamu kwamba kila Pasaka inapotokea kama hivi, kuna mambo ya muhimu ya wewe kuyachukua katika safari yako ya kiimani kutoka kwenye maisha ya Yesu, kwa sababu ile nafasi Yesu aliyokuwa nayo katika damu na nyama, ule utukufu alituachia sisi ambao tumebaki katika mwili. Kama vile ambavyo Mariamu alimbeba Yesu tumboni, baadaye akamdhihirisha katika uzao kama mwanadamu, yaani kile cha roho kikavaa mwili. Hadithi ile ile ya Mariamu ndio hadithi inayomhusu kila muamini. Yule yule Kristo aliyerejea tena katika ulimwengu wa kiroho, yule yule anarudi, lakini hapitii tumboni tena, anapitia moyoni, na bado anataka adhihirishwe kwenye maisha kama alivyodhihirishwa wakati ule wa mwanzo. Na nifuata vizuri. Tatizo ni kwamba mwanzoni ujio wake alikuja kwenye uzao wa tumbo la mwanamke ili aweze kuwa mwanadamu. Lakini sasa hivi kwa sababu hataki tena kuwa mwanadamu, kwa sababu tayari anayo miili ya kuitumia, ni yule yule Kristo katika ulimwengu wa kiroho, ila anakaa ndani yetu. Na kwa nini anakaa ndani yetu? Anakaa ndani yetu ili sisi tuweze kumzalia Mungu matunda ambayo yanaendana sawasawa na mpango na mapenzi kamili ya Mungu mwenyewe, yanayofanana na mapenzi yake mwenyewe. Lakini safari ya Kristo inadhihirishwa na inathibitishwa kwenye maisha yetu sisi wenyewe, si katika ule utukufu wake tu, bali na katika kupita kwake pia. Amen. Unajifunza nini kwenye Pasaka? Jambo la kwanza kwenye Pasaka unajifunza ya kwamba kabla ya utukufu wa Mungu kudhihirishwa kwenye maisha yako, ni vigumu kulitumikia lile kusudi Mungu aliloweka ndani ya maisha yako. Yesu aliletwa kama Mwokozi, mkombozi. Ndio maana hasa ya Pasaka ni sadaka ya ukombozi ambayo inakwenda kwa niaba ya mtuhumiwa ili iangamie, ili yule aliyekuwa mtuhumiwa ambaye anapaswa kuhukumiwa yeye aone kupona, na yule sadaka mwanakondoo, Waingereza wanaita scapegoat, yule ambaye yeye anatolewa abebe msalaba wa wengine, yeye aweze kupona. Pamoja na yote aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake, yote aliyokuwa nayo ndani ya maisha yake, yote aliyokuwa ameyabeba ndani yake, kwa sababu alikuwa hajadhihirishwa kama Kristo, Ilikuwa ni ngumu kutumikia lile kusudi kwa miaka 30. Unaweza ukaona kitu kikubwa ndani ya maisha yako, kama hakijadhihirishwa kwenye ulimwengu, watu wote watakuwa vipofu juu ya kile kitu ulichokibeba. Am I having a people in this place? Na ingawa alitambulishwa kwa wema, kwa amani, kwa sauti, kwa ishara na kwa miujiza, si wote waliomwamini wala si wote waliompokea. Kwa sababu katika safari ya utukufu wa kiungu, Mungu anaweza akatumia msalaba, mapito, majaribu, mateso, watu wabaya, watu wasiofaa, watu wenye moyo migumu kukudhihirisha kwenye utukufu wako. Kaka zake na Yusufu si kwamba tu walipokea utambulisho wa kile alichokibeba kwa ndoto walizozisikia, ila walilidhihirisha lile kusudi likawa hai kwa kumchukia, wakamuuza utumwani, wasijue wanampeleka kwenye hatima zao. Farao asingesema simjui Yusufu, kwani Yusufu ni nani na amefanya nini? Israeli isingetoka utumwani, wangeendelea kukaa utumwani. Lakini mateso na taabu na dhiki walizotendewa na watesi wao ziliwasukuma mpaka mahali pa kilio kinachoweza kufika mbinguni, na hatimaye likawa taifa linalokombolewa na kuwa nchi huru na wala wasio watumwa tena. Katika Pasaka lazima ujue, si kila teso litakuangamiza, ila mateso mengine yameletwa ili kuweka pressure kwenye ulimwengu wako wa kiroho, ili uyazae yale yaliyoko ndani yako. Am I having a people in this place? Hivyo sio kila wakati uenjoy kuwa boss. Sio kila wakati uenjoy kupigiwa makofi. Sio kila wakati uenjoy kushangiliwa. Wakati mwingine Yesu anaandika anasema, furahini ninyi mtakapotendwa mabaya, mtakaposhutumiwa, mtakaposalitiwa na mtakapotendwa haya na yale kwa ajili yangu. Hesabuni kwamba ni furaha, kwa sababu kuna vitu haviwezi kuzaliwa kwenye comfort zone. Bila uchungu haiwezekani kuzaliwa kwa mambo makubwa ya hatima. Hatima yoyote kubwa inakwenda na mambo matatu. Namba moja, hatima yoyote kubwa inaenda na damu. Hatima yoyote kubwa inakwenda na jasho. Hatima yoyote kubwa inakwenda na maumivu. Jasho, damu na maumivu. The blood, the sweat and the pain. Wengi hatutaki kuguswa. Hatutaki kuguswa. Naongea hapa mara kwa mara. Wangapi kati ya ninyi wacha Mungu mnasema ninaona kuna uharibifu, na kwenda kwenye chama nichukue kadi ya chama nijiingize kwenye siasa, nianzie kwenye shina, niende kwenye kata, niende kwenye wilaya, niende kwenye jimbo, nichukue jimbo, niongoze mkoa, niende niingie bungeni, mambo fulani fulani yarekebishwe. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kuguswa. Nikifeli itakuwaje? Unataka meza iliyokwisha kuandaliwa, unasahau hakuna meza itakayoandaliwa ikiwa watesi hawatakuwepo.
Amesema waandaa meza mbele yangu, lakini hiyo meza itaandaliwa machoni pa watesi. Sio kila mtesi anatakiwa kufa. Na mimi nimemwomba Mungu wa kwangu asife, waishi waone Mungu wangu ninayemtumikia ni Mungu wa namna gani, mafuta nilionayo ni mafuta ya namna gani. Sio kila anayekudharau afe, muombee miaka mingi aishi ili aje aone utukufu wa Bwana. Nampenda Yusufu, walikuweko wote na akaulizia kila mmoja, mna uhakika hakuna aliyekufa? Wote wako hai, waleteni, wape chakula wale. Keti kidogo. Wape chakula wale. Leo ndio maana tuna haya matatizo mazito tuliokuwa tunayazungumza wiki yote zilizopita ya ushoga. Kwa sababu wamesahau, watoto wa kiume wamesahau kwamba mwanaume ni mtengeneza madaraja, mwanaume ni mnyanyua vyuma, mwanaume ni msuka viwanda, mwanaume ni msuka mashine, mwanaume ni mjenga mago. Ukiona magorofa yanakwenda juu, ukitazama unasikia kizunguzungu, kuna mwanaume kamili amekwenda kule juu. Mwanaume mwenzako yule amekwenda kule juu. Ukiona madaraja hapa na kule yenye nguvu, yenye uzito, hatarishi, kuna mwanaume kamili pale. Leo hawataki kuona maumivu. Ni mwanamume, ni mwanamume. Kwa sababu yani ukiangalia gorofa, mnanisikia vijana? Ukiangalia gorofa unaangalia juu mpaka unachanganyikiwa kuiangalia tu. Mwenzako ameenda kuweka vioo kule. Mwenzako ameenda kapandisha concrete, zege kapeleka kule. Mwenzako kaenda kule juu akaweka roofing kule juu. Mwanaume huyo. Hutaki hayo, sahau mambo ya hatima, sahau mambo ya heshima. Heshima ya mwanaume ni nguvu zake. Hutaki nguvu, asahau heshima. Heshima itoke wapi? Ukiona vyuma vizito vimepandishwa, vimesukwa, vimetengenezwa, mwanaume kamili huyo. Ukiona mafuriko yanabeba nyumba, yanabeba vitu, yanabeba watu, wanatafuta watu gani? Wanaume waende wasaidie wakina mama na watoto. Nchi imeingia vitani, mnaambiwa wanaume wote chini ya miaka 50 tunawaomba mje. Mpiganie wakina mama, mpiganie watoto, mpiganie nchi, mpiganie taifa, mpiganie serikali. Ukitoa hicho kitu kwa mwanaume ameenda na maji. Ndio tunarudi kwenye hili tatizo hapa. 50-50. Kikilipuka utafikiri utasema 50-50 wewe, utarudi nyuma mita 200. Akitokea chochote wanasema mchungaji, tunaomba maiki na Biblia. Weka pembeni maiki na nini, utatusaidia wewe. Twende kwenye uwanja wa vita. Mambo yote yatasimama, tunawaomba wanaume. Leo nyumba ya jirani kunavunjwa kwa sababu ya hii hali tulionayo ya 50 kwa 50. Nyumba ya jirani inavunjwa. Unaamshwa, baba Amina amka, tuwasaidie wenzetu. Sitaki mdomo. Sitaki mdomo. Wanaume ni wajibu, wanaume ni majukumu, wanaume ni kupigania, wanaume ni kulinda, wanaume ni kutetea, wanaume ni kujenga heshima, wanaume ni kujenga jina, wanaume ni kutengeneza hatima, wanaume ni kusafirisha kizazi kimoja kione ng'ambo ya pili ya maisha.
Ukiliondoa hilo kwenye hesabu umefeli. Keti. Na hata kama wewe ni single mama unalea watoto, mwambie mtoto wako wa kiume, wewe sio mwenzetu, wewe ni mlinzi wetu, wewe ni mtetezi wetu, wewe ni mpambanaji wetu, wewe ni mpiganaji wetu, wewe ni sauti yetu, wewe ni nguvu zetu, wewe ni heshima yetu. Jasho lako ni furaha yetu. Damu yako ikivuja, jasho lako likivuja, maumivu yako ni kupumzika kwetu, ni kufurahi kwetu, ni kunenepa kwetu. Usiogope kuvuja damu mtoto wa kiume, usiogope kuvuja jasho mtoto wa kiume, usiogope maumivu mtoto wa kiume. Keti, wewe unafuga kucha, unafuga vikucha mtoto wa kiume, utabebaje nondo wewe? Laini laini. Laini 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 laini. Nampenda huyu mwanaume anaitwa Yesu. Anasema akabeba msalaba, akaufanya kuwa mkogo, akaufanya kuwa mkogo. Anatuongoza huyo. Unajua siku hizi ni 50. Acha waseme 50, ila sisi tunajua sio 50. Mnasema ni 50? Yaani wewe unasema 55. Yaani umeongeza 5 tu. Ukiweka 55 kuna uwezekano ukateleza. Sio 55. Hali ni mbaya, usiweke 55. Si ndio maana unakimbia watoto? Si ndio maana unakimbia mtoto? Ukiwa 55 utalea mtoto wewe? Alafu ona aibu, mtoto wako analelewa na mwanamke. Ona aibu, ona aibu vibaya sana. Ona aibu wewe. Ona aibu. Mungu mwenyewe aliona hii hapana. Yaani shetani akae kwenye dunia nimeumba mimi na atumikishe watu nimefanya mimi. Nitamtoa hata mwanangu wa pekee, lakini siwezi nikamruhusu mwanaume muovu akakaa juu ya nyumba yangu. Unajua yule mwanamke hanisikilizi. Pale juzi alikusikilizaje? Baba, nimeshindwa ndoa, mimi nimekimbia. Mimi nimefanya nini? Kuna mwanaume anashindwa na ndoa wewe? Mwanaume siku hizi kuna wanaume wanaachika. Mwanaume haachiki. Unaachikaje? Unaachikaje? Wewe mzee, bora niangalia vibaya. Mwanaume unaachikaje? Hii 55 ndio maana unaachika. Yaani amekuzidi na 5 tu. Kula vitabu, kula elimu, fanya kazi, pata maarifa, tafuta hii kitu, hii kitu hii. Itafute ipate. Pambana, pata kazi. Anaenda wapi wewe? Na mwanamke yoyote anachukulia akipata mwanaume wa kumuoa, anajua sasa anakwenda kuingia kwenye kiwango kingine cha nini? Cha maisha, cha heshima na utukufu. Na ukikosa usingizi usiku usimwamshe, mwache alale. Wewe ndio mlinzi wa taifa. Wewe ndio mtetezi, wewe ndio serikali. Acha wananchi wafanye nini? Walale. Umepelekewa maji ya kuoga, umepelekewa maji ya kuoga, umetulia tu. Umeandaliwa chakula mezani, umekung'uta. Umefuliwa nguo, umetulia tu. Umepigiwa pasi, amina, familia yangu ina amani. Unalala kwenye kitanda kilichonyoshwa, sawa. Unajua malipo yake? Unajua malipo yake? Unajua malipo yake? Sio kukaa na remote sebuleni. Remote siku hizi wanakaa nazo watoto. Remote wanakaa nazo watu gani?
Mwambie mwanaume mwenzako TV ni ya watoto. Hawanielewi. Mnajua, ngoja tu nikupige vizuri kwa sababu leo ni Pasaka. Wewe nikukung'ute. Niwakung'ute kidogo hawa. Mwanaume ikifika saa 2:30 kuna series ya nani? Ni tamthilia. Kuna tamthilia Jua Kali. Hukosi, si saa 2 si saa ngapi? Upo pale. Wakiweka matangazo, anachukia matangazo. Mwanaume mwenzako yule ameweka tangazo afanye biashara. Sasa najua unaangalia. Naomba nikukung'ute. Wanaume ni kazi, ni msalaba, ni wajibu, ni majukumu. Yaani mwanaume akiingia wanasema ehe, afadhali. Amefanya nini? Baba afadhali umerudi. Baba afadhali umefanya nini? Maji ya kuoga unawekewa. Chakula unabamiza. Namna kikuuta. Mimi ni mwanaume. Hamna shida, hata beseni zima fanya nini? Ila ukae ukijua wanatarajia nyumba nzuri ya kuishi. Wanatarajia asisimuliwe tu kwamba mwenzako anasomesha watoto shule na vyuo vya maana. Anategemea na wewe utasema mke wangu nikuambie kitu. Kati ya hizi shule 4 unafikiri Junior aende shule gani? Hapo yale maji ya kuoga umeyafanyia nini? Haki. Wazee najua mmenuna na mtulie. Tunasulubishana hapa hapa alafu tukimaliza tutafufuka hapa. Ukiona mwanamke barabarani amependeza, fikiria wa kwako amefanyiwa nini. Yule ni mwanaume mwenzako ameingia gharama. Ukisema mrembo mrembo, mama anajipenda, hajipendi, hajipendi. Anapendwa na mwanaume mwenzako. Anapendwa na mwanaume mwenzako. Tulia nikuweke vizuri. Yule dada nampendaga akitokea Msomali sio Msomali. Msomali sio nini? Kuna nywele fulani anawekaga, sio nywele. Inaitwa weaving. Inategemea na urefu wa kamba huyo mzee. Nyuma ya kila wiki kuna mwenzako. Mambo ya 50 kwa 50. Naomba mbaki nayo wanawake. Naomba mniachie wanaume, sio 50 kwa 50. Tunataka turudishe kizazi cha kiume. Mwanaume 2 kamili umelala, unaamka saa 4 asubuhi kila siku. Na mke wako anakuchora tu pale ndani. Anasema hapa mimi nimeingia kwenye matope lakini hamna shida. Ndio msalaba niliobebeshwa. Mwanaume analala saa 2 jioni, anaamka saa ngapi? Saa 4 asubuhi. Na akiamka analalamika kiuno kinafanya nini? Naomba mtulie. Na ni msalaba wake, inabidi akubebe afanye nini sasa? Sasa hivi tembea huko barabarani. Wanaouza machinga ni wakina dada na wakina mama. Vijana wa kiume wako wapi? Vijana wa kiume wako wapi? Yuko Facebook. Nani aliyekutengua kiuno wewe? Beba viatu nenda barabarani. Ndio wanaume. Hataki damu, hataki jasho, hataki maumivu. Atatoka kimaisha. Ukitoka nimekaa hapa. Ukitoka wewe mimi nimekaa. Utanikuta hapa. Mwanaume huyo. Kuna mlango.
Sikiliza wewe, kama unataka mlango ufunguke, tafuta funguo. Funguo ni kitu kidogo, ila kitafungua nini? Funguo ni kitu kidogo, ila kitafungua nini? Wewe bwana, kuguswa hutaki wewe. Kuguswa wewe ufanye nini? Hizo kazi za watu ambao hawajasoma hizo wewe. Kazi za watu ambao hawajafanya nini? Nikiamsha wenye masters humu, nikiamsha masomi humu, watakwambia cheti hakijanipeleka, ila niliingia kwenye vitu vingine vikanifikisha mahali nilipo. Unafikiri utatajirika kwa mshahara? Utatajirisha kwa cheti, una cheti cha masters Mzumbe? Kila mwaka wasomi wanazalishwa zaidi ya 20,000 wanamaliza degree kila mwaka, na karibu 8,000 ama elfu ngapi, sikumbuki data vizuri, wanamaliza masters. Wewe ni msomi wangapi kwenye nchi? Naotaga mara nyingi niko kwenye jumba kubwa, halafu naota nina personal chef ambaye ananipikia nini. Ukimaliza kuota amka. Ukimaliza ndoto fanya nini? Yusufu baada ya ndoto zake akaamka akaenda kufanya house boy. Ile ilikuwa ni funguo. Wewe unafanya nini? Acha kukuna ndevu. Wewe unafanya kule nyuma pawekwa ulinzi. Hakuna mwanaume kufanya nini leo? Unaenda wapi? Tena ikiwezekana kina mama tuwaruhusu waende wakapike pilau. Wewe unataka kwenda nyumbani kufanya nini sasa hivi? Na si ndio maana unagombezwa kwamba umechelewa. Yaani ukirudi saa 12 umechelewa kwa sababu huna cha kufanya na unajulikana huna cha kufanya. Huna unayoyaongea. Na ndio maana ukipokea simu unaambiwa unaongea na nani? Maana unajulikana huna dili lolote, huna mpango wowote, huna jambo la maana, huna simu za maana. Kazi ni kusifia vitoto vidogo. Hizo nywele leo unajua ni shilingi ngapi? Yaani hiyo nywele tu nilipoiona kanisani nikasema mtoto wa kike huyo. Ni hela hiyo. Akija kwako atachakaa vibaya sana. Sema maumivu, damu, jasho ilikuwa kazi ya Yesu ya kunipata mimi. Kuna kitu cha thamani unakitaka? Kuna maumivu, kuna jasho na kuna damu. Roho hawezi akakuita tu. Lazima uwe umetoa jasho, maumivu na damu. Kwa wapi? Yuko gerezani. Gerezani yukoje? Ndio nyapala wa gereza. Tabia zake zikoje? Anatia moyo na kuinua wengine. Yukoje maisha yake? Akiongea ni mtu mwenye bidii na anaongea mambo ya bidii. Anasema pamoja na ndoto niliyoiota, ila Farao na afanye kwa akili, atafute mtu mwenye hekima, awekwe juu ya nchi yote, akusanye chakula nchi nzima. Bidii. Hapana, kwenye ulimwengu wa kiroho tutasukuma hiyo njaa ya miaka 7, tutaisukuma hatua 7, tembea hatua 7 kurudi nyuma, tembea 7 kuja mbele. It is done. Hapana, it is not done. Chukua funguo yako kama wanaume, elekea kwenye milango ukiwa umeshika nini? Naongea uongo? Sasa hivi unaona mjini kuna wanaume wanafanya mambo ya Sasa hivi ogopa hela za wanaume wenzio. Yaani anayekutumia tumia vihela mkimbie, muogope sana. Hujui kwamba amekutana na shetani gani. Hela ya mwanaume mwenzako ifanye nini? Kama hujaifanyia kazi ifanye nini? Kila siku anakubariki 100,000, 2.5 milioni. Iogope. Unayoifanyia kazi unaila ukiwa na nguvu. Kama mimi ni mwanaume, sema Yesu nisaidie. Pasaka hii nijue kuna gharama ya kulipa katika kila utukufu wa kudhihirishwa. Sauti, kuna gharama ya kulipwa katika kila utukufu wa kudhihirishwa. Nikikwepa leo ninakosa kudhihirishwa.
Yesu angeukwepa msalaba, huu utukufu usingetokea.